Achana na simu ya bwanako, utapatana na text ama video ushikwe na ugonjwa wa moyo.
We mama, zoea kujipima presha, zoea kujipima presha. Na presha unajipima kwa ile simu ya huyo mbaba wako, ishike mama. Maana wewe una chaguo ni lako. Heri kufa na ugonjwa wa mama ufe na kisonono, gonoria ile, ukimwi. Watoto wako wanashindwa kimba meno kufa na ukimwi, inakuwaje? Inakuwaje mtoto anaishi hivyo? Inakuwaje unaanza kuzaa mitoto yenye imejaa miukimwi kama nini? Kwa sababu ulikataa kushika simu. Shika simu alafu utaamua mwenyewe unataka kufia upande gani. Utafia upande wa presha, utafia upande wa kutoka huko uende ukafie mbele mbele, ama utafia upande wa kisonono na ukimwi. Chaguo ni lako. Shika simu jipime presha mama. Kwani dawa za presha shingapi? Wewe bwana usituletee bwana. Kufa na ugonjwa wa moyo huko. Kama watoto wako wameumbiwa kuteseka mama, watateseka, uwe hai usiwe hai, watateseka. Kama iliandikwa hivi na Mwenyezi Mungu, watoto wako watateseka, watateseka mama. Na kama haikuandikwa mama, nakwambia shika hiyo simu mwenzangu, ufe na hiyo pressure. Heri ufe na pressure kuliko kufa na ukimwi mwenzangu. Alikufa na gonoria, inakuwaje? Aibu gani hiyo? Shika hiyo simu mwenzangu, utajua mwenyewe na pressure zako huko mbele mbele. Nilikwambia ukimaliza kushika simu unalia lia. Usisahau kulia. Kulia ni muhimu mwanamke. Lia mama, mwaga machozi, yani tena machozi mengi yenyewe. Ehe. Ukimaliza hapo sasa utajua mwenyewe kama utapandisha hizo pressure ukizishikisha, maana kama una chochote mfukoni usipandishe pressure. Lia tu na ulale. Maana huna chochote mfukoni. Huyo mwenye ushamshika huwezi muomba hela kwenda ukajitibu, atakwambia ulitafuta mwenyewe mapresha yako, unaelewa? Lia mama, Pritoni sijui shilingi 2 ama Celestamini. Celestamini shilingi 10. Nunua Celestamini yako meza ulale, kesho asubuhi Mwenyezi Mungu atakujalia siku njema bwana. Tusikorogane hapa. Shika hiyo simu ujipime pressure we mama.